وَمَا مُحَمَّدٌ إِلَّا رَسُولٌ قَدْ خَلَتْ مِن قَبْلِهِ الرُّسُلُ ۚ أَفَإِن مَّاتَ أَوْ قُتِلَ انقَلَبْتُمْ عَلَىٰ أَعْقَابِكُمْ ۚ وَمَن يَنقَلِبْ عَلَىٰ عَقِبَيْهِ فَلَن يَضُرَّ اللَّهَ شَيْئًا ۗ وَسَيَجْزِي اللَّهُ الشَّاكِرِينَ.
Na Muhammad hakuwa ila ni mtume tu. Wamekwisha pita kabla yake mitume. Je, akifa au akauawa ndiyo mtageuka mrudi nyuma? Na atakayegeuka akarudi nyuma, huyo hatamdhuru kitu Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu atawalipa wanaomshukuru.
وَمَا كَانَ لِنَفْسٍ أَن تَمُوتَ إِلَّا بِإِذْنِ اللَّهِ كِتَابًا مُّؤَجَّلًا ۗ وَمَن يُرِدْ ثَوَابَ الدُّنْيَا نُؤْتِهِ مِنْهَا وَمَن يُرِدْ ثَوَابَ الْآخِرَةِ نُؤْتِهِ مِنْهَا ۚ وَسَنَجْزِي الشَّاكِرِينَ.
Na haiwezi nafsi kuwa ife ila kwa idhini ya Mwenyezi Mungu kama ilivyoandikwa ajali yake. Na mwenye kutaka malipo ya duniani tutampa, na mwenye kutaka malipo ya akhera tutampa, na tutawalipa wenye kushukuru.
وَكَأَيِّن مِّن نَّبِيٍّ قَاتَلَ مَعَهُ رِبِّيُّونَ كَثِيرٌ فَمَا وَهَنُوا لِمَا أَصَابَهُمْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ وَمَا ضَعُفُوا وَمَا اسْتَكَانُوا ۗ وَاللَّهُ يُحِبُّ الصَّابِرِينَ.
Na manabii wangapi walipigana na pamoja nao waumini wengi wenye ikhlasi, hawakufanya woga kwa yaliyowasibu katika njia ya Mwenyezi Mungu, wala hawakudhoofika wala hawakuwa wanyonge. Na Mwenyezi Mungu huwapenda wanaosubiri.
وَمَا كَانَ قَوْلَهُمْ إِلَّا أَن قَالُوا رَبَّنَا اغْفِرْ لَنَا ذُنُوبَنَا وَإِسْرَافَنَا فِي أَمْرِنَا وَثَبِّتْ أَقْدَامَنَا وَانصُرْنَا عَلَى الْقَوْمِ الْكَافِرِينَ.
Wala kauli yao haikuwa ila ni kusema, Mola wetu mlezi, tughufirie madhambi yetu na kupita kwetu kiasi katika mambo yetu, na isimamishe imara miguu yetu na utunusuru tuwashinde kaumu ya makafiri.
فَآتَاهُمُ اللَّهُ ثَوَابَ الدُّنْيَا وَحُسْنَ ثَوَابِ الْآخِرَةِ ۗ وَاللَّهُ يُحِبُّ الْمُحْسِنِينَ.
Basi Mwenyezi Mungu akawapa malipo ya duniani na bora ya malipo ya akhera, na Mwenyezi Mungu anawapenda wafanya mema.
الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله.
Katika vita vya Badri ulitoka uvumi kuwa ati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kauawa. Baadhi ya Waislamu walidahadari wakaingiwa kiwewe wakataka kurtadi, kuuacha Uislamu. Mwenyezi Mungu aliwakaripia kwa kuwaambia Muhammad si chochote ila ni mtume tu. Na kabla yake wamekufa mitume mfano wake yeye. Naye atakufa kama walivyokufa wao, na atapita kama wao walivyopita. Je, akifa au akauliwa, ndio mtarejea nyuma kwenye ukafiri wenu? Na mwenye kurejea kwenye ukafiri baada ya kushaamini, basi hatumdhuru kitu Mwenyezi Mungu, ila atakuwa anajidhuru nafsi yake kwa kujipeleka kwenye mateso. Na Mwenyezi Mungu atawalipa malipo mema wale wenye kusimama imara juu ya Uislamu, wenye kuishukuru neema yake. Hayumkini mtu kufa ila kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Naye amekwisha viandikia viumbe ajali yao. Na atakayestarehe ya dunia Mwenyezi Mungu atampa, na atakaye malipo ya akhera atayapata. Na Mwenyezi Mungu atawalipa wanaoshukuru neema yake wakamtii kwa aliowaamrisha, ikiwa ni kupigana jihadi au mengineyo. Na manabii wangapi wamepigana vita na pamoja nao waumini wengi wenye ikhlasi kwa Mola wao mlezi. Nyoyo zao hazikuingia woga, wala azma zao hazikudahadari, wala hawakuwanyenyekea maadui zao kwa sababu ya masaibu yaliyowapata katika sabilillah, njia ya Mwenyezi Mungu.
Haya ni kwa sababu wamo katika utiifu wake, na Mwenyezi Mungu huwalipa wanaovumilia ikiwafika balaa. Na kauli yao vilipokuwa vita vikali haikuwa ila kusema, Mola wetu mlezi, tusame dhambi zetu kubwa na ndogo, na tusimamishe imara katika midani za vita, na utunusuru na hawa maadui wa dini yako wenye kuhukana wewe na ujumbe wa mtume wako. Mwenyezi Mungu akawapa ushindi na taufiki katika dunia na akawadhaminia malipo mema kwa akhira. Na Mwenyezi Mungu huwalipa wale wafanyao vitendo vyema.